Mambo.
Poa. Nadhani habari zote uko nazo. Sasa chaguo lako ni moja.
Sawa, niambie unataka nini kutoka kwangu.
Swali zuri sana. Kitu chenye nahitaji sasa kutoka kwako ni information kuhusu Modi.
Sawa, kama ni hivyo haina shida.
Sawa, lakini hakikisha kila hatua ya Modi naijua.
Sawa, limeisha hii.
Sawa, nimeenda.
Vipi, mbona wakaa kunishtuka tena? Na nimekusikia waongea, ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na mama kwa simu. Kwani kuna shida?
Ni sawa. Acha nifike mitaa ya kati hapo, kuna wanangu naenda wacheki, alafu narudi muda si mrefu.
Ni sawa, haina shida.
Sikia Ruki, mimi nataka tufanye issue kama biashara.
Biashara? Biashara kivipi?
Kama utachezea game vizuri na ikitoka ikiwa salama, basi jua uko na ujira. Lakini pia kama utaroba step, basi jua umeumia.
Na utanilipa nini kama hii game ikiisha salama?
Cha kukulipa niachie mimi, na amini kuwa hautatoka bure.
Ni sawa, lakini ujue na risk maisha yangu, kwa hiyo sitaki longolongo.
Usitie shaka, kwa sababu mimi ndo nimekuja nalo. Wewe ulikuwa na ile idea ya kwanza. Kwa hiyo hakikisha unafanya kazi tu na moyo mmoja.
Sawa basi, nimekuelewa. Acha nirudi nyumbani asije akani.
Sawa.
Ah, mwanangu Ibra, cheki. Mimi mwanangu nimekuita hapa nikiwa na lengo moja tu.
Lengo gani hilo, kamanda?
Sikia. Ah, jana kina Dula alikuwa amenizuia kwao. Yaani kiufupi waliniteka. Lakini hiyo sio issue. Kuna madam fulani alifanikiwa kuniokoa mikononi mwao. Ila mistake niliacha dokumenti zangu huko kwao. So nilikuwa naomba tusaidiane tuzikute hizo document.
Dula huyu huyu ama Dula gani?
Ni huyo mmoja tu unayemjua, hakuna mwingine.
Na Dula si ni rafiki yako? Mbona iwe hivi?
Wajua shida ya maisha ya sasa, kila mmoja yuangalia furaha yake yeye mwenyewe, na nadhani hiyo ndio sababu yenye ilimfanya Dula akaamua kuwa nigeuke hivyo yani.
Na wewe ungependa nifanyeje?
La kufanya ni mimi na wewe tujadiliane, kwa sababu sijakuwa na mbinu mbadala ya kufuata. Sijui una idea gani kwa sasa.
Kwa sahii sina idea, maana hiyo story nimeipata sahii.
Lakini mimi nilikuwa nina wazo, nilikuwa nimeonelea huyu jamaa tumtrack, kwa sababu mimi najua details zake zote hapa kwa simu. Sasa tukishamtrack maybe tunaweza pata the way forward, tukae hapa kama like 30 minutes hivi tuone kama tutapata majibu. Tukishapata majibu, basi ndio tunajua ni jinsi gani tutayatumia yale majibu. Ama ulikuwa unaonaje?
Sio mbaya, lakini vipi tukikosa majibu?
Kawaida mkulima akishapanda huwa yuwatarajia mavuno tu, afikirii kuna kiangazi wala afikirii riski ya wadudu. Kwa hiyo Kwa hii yetu sasa tuichukulie ni kama kilimo. Tunachostahili kuamini ni faida tu, hasara zikitokea ni baadaye.
Okay, track basi tuone. Shika tusikie yasema nini.
Yes, niambie Eric. Mambo shwari? Safi. Sasa kaka, mimi nilikuwa na wazo. Na wazo lenyewe nilikuwa naonelea zile document nizichukue nizipeleke mahali salama. Kwa sababu siwezi jua Modyzo kwa wakati wa waza kitu gani. Na kama alichora ramani mpaka tukamfuata yule mzee na ikafikia hatua kumuoa yule mzee, basi ashindi kuchora ramani ya kunifuata mimi na kunipokonya document. Ndio. Ono muda ambao itakuwa mimi nawaza kesho, basi labda itakuwa yawaza leo jioni. Na ndio maana nikaonelea tuzipeleke saa hii. Mimi hapa nilipo niko tayari. Kwa hiyo ni wewe ujiandae, then tutakutana huko mbele mbele. Nitatumia ile njia ya kule nyuma kwa Mama Pima. Ndio, nitakusubiri hapo hapo. Sawa sawa.
Ibra, tushajua huyu Dula amepanga nini saa hii. Habari zote tumezipata, na kama tutachelewa hata kwa sekunde moja, basi nitafeli. Tunachostahili kufanya ni kucheza na akili yetu tupate hizi document. Matunda yakija, tutaangalia jinsi ya kufanya mimi na wewe.
Okay, tunafanya nini sasa Modyzo?
Sasa tutafanya hivi.
Ona wewe vipi? Umetumwa ama?
Oya, nimefuata hizo document.
Oe, hivi wakisikia unachokiongea ama ndio shamba wako tu hapo? Hebu nitolee sura yako ya kimapenzi kabla sija kufanya kitu kibaya.
Oya hapa ndio mpatana na chuma master. Mimi sichekagi na watoto wadogo. Peana hizo document faster sana kabla sija kumwaya ubongo.
Modyzo ni kitu cha moto hicho, hakina matani.
Ni sawa, nimekuelewa. Peana document.